Naona wanaume wamejam sana ati juu nimeambia wanawake they should cheat as well, because men do it all the time, yeah? And ladies, listen. Haven't we learned enough time that men will always choose themselves? Men will always do what is good for them. A man will leave you ukiwa 9 months pregnant, ama hata ukiwa hospitali unamzalia mtoto wake. Atakuacha, ataenda. Actually, acha nitoe kofia ndio mnione vizuri. Ataenda. And sometimes we see these things online, like Kit Kiarie alituambia some time back. Na ameishi kutuambia, men are in competition with you. You who they are dating, you who ni sister yake, you who ni mama yake, you who ni bibi, a girlfriend or whoever. Men will always, always want to have what you have. How many times have a man come into your life? Umempea everything, umekuwa the most faithful, the most loyal, umemprovidea, umemfanyia hizi vitu zote, and they leave the moment you don't have any more to give them. They leave. How many times has Millie Odhiambo ametuambia be a bad girl? Na mjasoma ile kitabu ya men, why men marry bitches. Guys, if there's a book, listen ladies, if there's a book that will change your trajectory about relationships, it's that book. Men, ushaona mwanamke anakaa tu, yani huyu ni mubaya, yani hata wewe unataka kuwa rafiki yake, but they have the best men. Wanaprovidiwa kila kitu, wanapewa kila kitu wanataka na huyu mwanaume. Have you ever asked yourself why? Men love to keep handy. Men love to know that you can live anytime. You can get anything you want in this life without them. And I don't know what the thrill is about. And I hate even talking about what men like and what men don't like. But unfortunately, we have to live with them. So you have to know how to live with them. So when I say, as long as you're dating a man, always look out for something better and never be afraid to live for the something better. Because let me tell you something. Unaona boyfriend yako anakuambia, "I'll never leave you. You're my world. I'll give you anything you want." The moment amepata a better woman, oh, ha ha, utabaki hapo ukimwambia, "Oh, after all I did for you, after all I did for you." Ladies, listen. Niliwaambia reciprocate the audacity. Just know whoever you are dating, whoever you are seeing is in competition with you, and reciprocate the audacity. Ask those women who started reciprocating audacity how much happy they are.
Eish, mdem bana heal. Udem si ni ule juzi tu chali yake alicheat, alafu akaachana. Unaweza feel the pain in her voice. Bado anaumia. Do not bleed on those who didn't cut you. Simply because ulikuwa traumatized kupata chali yako akicheat on you, afai kuproject your pain to the society by misleading other women. Na ndio maana tunaambiwaga siku hizi usisikize kila mtu hapa kwa social media. Watu wengine wako na evil agendas, wengine mpaka wako sponsored, my friend. Eh? Juu sasa udem chali alimhurt, anataka kuproject to the society that kila mwanaume ni cheater, ati ukipata chance, destroy heart ya huyu mwanaume. Alafu utacheki hapo kwa comments mademu wengine wanasema sisterhood is proud of you. Yes, ati whatever you're planning to do, kama ni kudestroy mwanaume, niamshe asubuhi na mapema. Let me tell you one thing, wewe kama dem, one day you're going to give birth to a boy child, na huyo boy child wako huwezi penda usikie mademu ana gang up kumdestroy. Let's face it, women can never be equal to men. We are all different. We all complement each other. Hii notion na narrative ya kusema ati wanaume wote ni the same, ati kila mwanaume ni cheater, it rains everywhere, hata ukiacha huyu mwanaume wako cheater utapata mwingine cheater, so it is constant. Ukipata chance ya kumuumiza, we muumize. My friend, all men are not the same. Inategemea na vile mtu aliraisiwa up, background ya mtu. Kila mtu ako na personality different. The same way ukiangalia fingerprint ya kila mtu ni different. Ukibeba hii narrative kwa kichwa yako, my friend, as a woman, you will never settle. Hautaipata mtu mwenye utakuwa na emotional connection with for the rest of your life. You keep on judging men over and over and you are going to live a miserable life. Na kuna kitu moja nataka niambie madem, mtu asikae kudanganya that body count never matters in women. It really matters because it has been scientifically proven that traces of DNA ya every man that you are going to sleep with is going to be left in your body as a woman. Remember, as a woman, wewe dem, hizo traces za DNA hazibakingi kwa mwanaume. So imagine hao wanaume wote umesleep with, uko na DNA zao kwa body yako. And that is why hata ukienda pale, ukienda kureason na poko, mapoko saa zingine unapataga wako delusional. Ukipatana na poko akianza kukuzushia, my friend, zile matusi anakupiga, mpaka unasema ai, mbona dem anabehave kama mwendazimu? It is because of the traces of DNA. Ile confusion iko kwa body yake na mind yake. Niambia mwanaume wote amelala nao, hizo spirits zote amebeba, my friend. Mm? Na pia tena kuna kitu inaitwa soul ties. Mm? Hii kitu pia ina affect wanaume. Mm? You sleep with someone. The Bible says, kama umeshaisoma Bible, whenever you sleep with someone you become one. Spirits zenu zina interjoin. Kama hukukuwa mwizi, kama hukukuwa msee mwongo, kama hukukuwa msee toxic, you start becoming all those things.
Because simply ulisleep na huyu mtu. Ushaingia kwa relationship fulani na huyu dem ama uchali yako alikuwa toxic, na wewe ulikuwaga mtu fulani huko unapenda kuvurugana. All of a sudden unaanza kuvurugana, you see it as normal. Umepatiwa black eye leo, yeye alikugonga na chupa jana sijui kwa club. My friend, unaona kama ni normal, lakini kama ni kitambo ungeweza kutolerate such kind of nonsense. It is because ya kitu inaitwa soul tie. Whenever you sleep with someone, you become one. Having multiple partners is not a flex. Hawa watu wako huku nje, vile tu dem anasema ati ukipata chance cheat on that man, eh? Wengine pia kama ni machali wanaambia madem ati, au wanaambia machali wengine wana misadvice, wana mislead wakiwashoniaje, ukipata chance have multiple women. My friend, you are not doing yourself any good. In fact, wewe unajidestroy. As a man, the moment una spill out your seed yako, the moment unamwaga, hiyo ni energy. Hiyo ndio tunamwaga ovyo ovyo kwa kila demu unapatana na yeye, my friend. Hiyo energy ungeitumia kwa kufanya kitu inge transform life yako. It all has to do with self-respect. The moment unajirespect, you are going to preserve your body, you are going to stay pure. Purity inafanyaga mind yako inakuwa na clarity. As a man, wacha nikwambie kitu moja. Ebu try no practice sperm retention. Kaa bila kukulana for a while, ucheki vile wewe mwenyewe testosterone level yako ita rise. Utaanza kuglow, mind yako itakuwa clear. Na kuambia you are going to, utakuwa na complete tasks zingine zenye kitambo ungeweza kucomplete. Hiyo ndio time utapata ideas and then you'll become even more attractive. Madem ni kama unusaga msee mwenye ako kwa nofap season. Ile time unachapa nofap, uko kwa hiyo period yenye ile time au kulani au mwagi au nyongi. Hiyo time nakuambiaga you become the most attractive, skin yako uglow. So kuna reason why God alisema wasee wa abstain sekete before marriage. Na si dem amesema it is okay to cheat as a woman. Let me tell you something yenye hujaijua. The moment utatest numerous mjulus, eh? Kila place unaenda unapata mwanaume anakaa fiti, unasema wewe lazima nimkule kama wewe kama dem. The moment utatest numerous mnyang'az, ha, my friend, you are going to lack something called pair bonding. Pair bonding is the ability to connect with your partner, to even start a family, na to have a lasting connection. Utalack hiyo kitu. Pair bonding ni important sana because hiyo ndio itafanya relationship yako ilast. Utakuwa una compare kila mwanaume na mwanaume ulikuwa nayo previously. Ulitest diki na test hivi, ulitest mjulusi na test hivi. Every time una meet na mwanaume unasema, ah, wewe huwezi shinda nani? Wewe huwezi shinda nani? And that's why they keep on saying you can't make a hoe into a housewife. Huyu dem ametest wanaume different. Spirits zenye ziko ndani yake ni kibao. Hata yeye as a woman atakuwa na struggle, atakuwa anajiuliza, mbona why can't I keep a man? It is because alijidestroy na machali wengi ile time alikuwa young. Don't take it lightly. Body count matters in women. The same case applies to men. You are going to constantly compare your wife ama ude mwenye unataka kuwife, mwenye unaona sasa ude manja kuna qualities zenye mimi naweza taka ude akuwe mother wa watu wangu. Lakini because you may sleep with numerous women, you'll constantly compare her with your past. The people you had in your past. Wase, wacha niambie kitu moja, kujieka pia ni kitu ya maana. It is to your advantage. It is not a flex to sleep around. Kuna ma STI, kuna ufala mob zinafanyika. We kama ni dem unaweza shika ball ya mtu udai, and the moment unaendelea kuchomoa ball, kuchomoa ball, my friend, body yako itaonyesha hao watoto wote umechomoa. Kama umetoa ball kama 7, body yako, skin yako itaanza kuonyesha wewe ni mama wa watoto wa 7. You can't escape it. Utakuwa na hiyo guilt ya kutoa watoto wako. Wase, kustay pure ni kitu ya nguvu. Usimisleadiwe na watu wengine wanakuja hapa kwa social media. Hata huwezi jua mtu ako na agenda gani. Nimwambia watu wengine wako sponsored. Kuna watu wako hapa TikTok, unapata mtu ana push message fulani na ako na so much zest. Ako so invested kupush hiyo message na ni negative. Anaipush, anaipush mpaka unajiuliza, hebu ngoja. Siku ya first ukiongea about hii story, mimi nilikuwa na take it lightly. Kumbe hii kitu unaendelea kuipush, it means that there are people behind these people. Unapata mtu anaongea about do not get married. Na ujue marriage is an institution yenye iliformiwa na God. Covenant yako ya marriage, sasa ile una sign up ukisema marriage so and so, hiyo covenant God anakuwa ame recognize huko heaven. Lakini mtu anakuja anakuambia ati get married ni kitu ya ujinga sana. Kuna chale fulani anakuwa hapa hivi TikTok, anakuwa so much against marriage.
My friend, nataka nikwambie kitu moja. Marriage is a very sweet thing if only you get a good partner. If you find your soulmate, if you marry your best friend, it is the sweetest thing. Hakuna vile God alikaa chini ati akafikiria Adam ana need companion ati alikuwa amemake mistake. Kukuwa na companion ni kitu fiti sana. Imagine that umetoka from a busy day, then you get someone that you love, anakuhug, alafu anakushow how was your day. Ah, that is the sweetest thing. It is because watu wamedemonize hii institution. Ukifungulia radio watu wanaongea mbaya juu ya marriage. Ukienda kwa social media, oh, sijui nani has broken up. People are talking ill about marriages, but marriage is a sweet thing. Ni sisi binadamu ndo tuliharibu. The moral of the story is usisikize kila mtu hapa kwa social media. Watu wengi wako na wounds hazija heal and they want to project their pain towards you. Na ukiwasikiza wewe unaanza kurelive, ni kama una live you are reliving their past. This person amekataa kuheal, ameishi na hiyo trauma, anakuja anaanza kukumisadvice. Kama udem vile amekuja hapa anaanza kumisadvice young girls. Kama dem ana akili atafikiria tu dem amesema ukweli. Wewe unaanza kurelate story yako na ex wako vile alikuhurt, unasema yenyewe it's true, wanaume tutawaplay, but it will catch up with you. Body count matters in women because the traces of DNA ya kila mwanaume utalala naye inabakingi kwako wewe dem, sio mwanaume. And to the men, the moment utaweza kucontrol hiyo mjulusi yako, the moment you control lust, hiyo lust ndio waga inatusumbua, my friend, your life is going to transform. Uta achieve goals zako, uta achieve kila kitu unataka kwa life yako, because the more you spill your seed everywhere, the less energy utakuwa una contain kwa body yako kufanya zile vitu unafaa kuachieve. Hiyo energy, the way una stay pure, ile moment una stay pure, hiyo energy unafaa uitumie kufanya zile vitu zina better life yako. Straighten up your crown, stay on your throne, kings and queens. I go by the name Stamminah Gusto. Enda pale kwa channel yangu, subscribe and make sure umeselect your bell button so that usihate ile time ndakuwa na upload a new video. Salute. Until next time.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey yo, Red